Kwenye sekta ya michezo, pamoja na kuimarisha miundombinu ikiwemo ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, mwaka huu tumepata mafanikio mengi ya kujivunia ikiwemo yafuatayo. Kwanza, timu yetu ya taifa Tanzania kufuzu mashindano ya CHAN mwaka 2024. Lakini pili, Tanzania kufanikiwa kushinda fursa ya kuwa moja ya waandaaji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Tatu, timu ya Zanzibar chini ya umri wa miaka 15 Karume Boys imetoa ubingwa wa mashindano ya CECAFA. Nne, timu ya mpira wa miguu ya JKT Queens kuwa bingwa wa mashindano ya CECAFA mwaka 2023. Tano, Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano ya kwanza ya African Super League huku timu ya Simba ikiwa ya kwanza katika ukanda wa CECAFA kushiriki mashindano hayo. Timu ya Yanga nayo kupata medali ya mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na pia binti wa Kitanzania Magdalena Shauri kuwa mshindi wa tatu kwenye mbio za Berlin Marathon na mwanariadha wetu Alphonce Simbu kuwa mshindi wa pili kwenye mbio za Shanghai Marathon. Natumia fursa hii kuzipongeza timu zote zilizofanya vyema na wanamichezo wote waliofanya vizuri mwaka huu. Ahadi yetu ni kuendelea kuwekeza kwenye michezo hususan kwa vijana, kwani michezo ni ajira pia. Hivyo tutahakikisha tunaendelea kulea vipaji kuanzia ngazi za shule kwa kuhakikisha michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA inaendelea kufanyika.